Bali fahsha na munkar, ambao fahsha na munkar ni vitu vingi vimeingia ndani, unaona kama ni viwili, lakini ni vingi sana. Lakini chukua upana wa hija ni kwamba wewe ndani ya hija umekatazwa mambo ambayo kwamba ni halali, umekatazwa pia. Tulipokuwa tuko hija, kitu kimoja katika vitu vingi ninavyopenda kwa Shekhe, Mwenyezi Mungu amuweke mataana Allahu bihayati. Ndugu zangu watafurahi nikiwatajia, hususan mzee Poa. Huyu bwana alipata bahati akapata jina mzee Poa, maana ni poa tu kitu chochote. Nikiwatajia Sare Marmara mtafurahi bila shaka. Unapajua ni wapi? Anakumbuka ule mlima Shekhe. Hoteli hiyo tulikuwepo na shekhe. Sasa ilikuwa saa 4 ikifika ama saa 5, shekhe anakuwa pale reception na kitabu chake. Hasemi lengo lake, lakini mimi nilijua lengo lake ni mwenye mushkeli akamuulize shekhe, mimi nakwenda, mimi nataka kufanya hivi, mimi nataka kufanya umra nyingine, mimi nataka kufanya hivi, ili usije kuona tabu kumgongea. Alhamdulillah, kupata mashehe kama hawa wakawa wameziengaenga hija zetu mpaka tumerudi na hija zetu ziko vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi hija ni nafasi ya wewe kujifunza mengi yalokuwa halali umeharamishwa kuyafanya. Hivi kuna kitu kizuri zaidi ya kujitia manukato, ambapo Mtume sallam anasema hubiba ilayya min dunyakum atibu wa nisa. Lakini yote haya ukiwa ni muhrimu haifai. Mkeo wa halali na thawabu tunaandikiwa, hatuna haja kulisherehesha, wote tunalijua. Lakini kwamba tuzungumze maneno ya sikioni, huna cha hija wewe. Na jambo ambalo siku zote unapata thawabu yalokuwa halali yameharamishwa, si kwambii ya haramu. Sasa ni nafasi ya kwamba wewe ulohiji uwe mtu mzuri zaidi, mfano kwa wenzio, uwe ni mtu wa kuigwa, iwe ni mtu wa watu wa kukuona wao pia watamani kwenda hija. Sio anayekuona wewe anaona hapana, kumbe hija ni hii, sina haja ya kupoteza mitaji yangu, naweza kufungua biashara kadha na kadha. Katika mitandao watu walieleza sababu zao, mpaka mwingine akaeleza kuuza nyumba. Lakini sisi katika taasisi yetu hapa hapa yupo, sitomtaja ni nani, lakini aliwahi kukataa kununua gari. Gari siku zote anaitaka, asema siku ile nataka kuondoka ndio nimeletewa gari kwa bei che na hela ninayo mfukoni na siku zote naitaka gari. Sema hapana, mimi wallahi nimemwelekea Mola, sirudi nyuma, hela hii hapa mfukoni na chenji itabaki, nitapata gari na chenji, lakini mimi nakwenda zangu kuhiji. Yupo hapa hapa.
Sallu ala nabi.
Sasa mtu huyu kisha hija yake aje ivuruge vuruge, itakuwa kwa kuhurumiwa sana. Ndugu zangu, tuliobahatika ni nafasi thamina, na Sheikh Yusuf alitusomesha tulipokuwa kule tukisoma sana, akatuambia na bahati haijirudii. Inshallah ngoja nisirudie tena ya Rabbi, tupate kwenda tukenda. Sheikh Suleiman, unasemaje? Mungu ajalie Rabbi isijirudie bahati. Kwa hiyo tulokwenda tutunze hija zetu, lakini yale tulioyasoma kule tuendelee nayo. Wallahi adhimu, ilikuwa mtu hali ila aulize, vipi fulani umeshapata chakula hichi? Kama hujapata chukua hichi. Sasa wewe ulioacha kula ugenini kula, unataka mwenzio atangulie kula. Kwa nini unashindwa hapa nyumbani kwako kufungua mlango kumwambia mwenzio, vipi umepika jirani? Kama hujapika chakula hichi. Lakini ndio kwanza unafunga milango na huku unaambia tena wasisikie majirani. Bora kama kuna kufuli ekeni kwa nje, wajua hata hatupo. Si wewe, sio wewe uliokuwa unauliza watu mmoja baada ya mwingine, kwa sababu ya kunywa maji.
Vyumba vilikuwa vikiachwa wazi, ukiambiwa sikiliza Sharifu, umeona friji limejaa matunda, si matunda haya, matunda damu kila pao kunje uso. Waulizeni hapa, matunda damu kabisa, sio ala kukunja uso ya kusisimkwa.
Magwadu.
Na
Soma gwadu.
sio ile tunda lilozaliwa na matunda mawili, tunda damu, lakini babake ndimu, mamake ukwaju. Kwa mtihani tunda damu nakula mwenyewe unaona raha, na imejaa kwenye mafriji, na kila mmoja anakwambia mukishikwa na njaa fungueni chumba chetu, hatufungi, fungueni friji, kuleni mnachotaka. Maboksi ya tende yamejaa, mamitindi, sijui majuisi gani yamejaa. Sisi tunaambizana, kwa nini tunarudi tunakuwa wachoyo? Tujiulize jamani, hija itakuwa bado haijatutengeneza. Tumeachia watu matunda, basi na hapa tuendeleze, na tukimaliza siku 40 tumeendelea hivyo tutatoboa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakwenda tutunze hija zetu. Ambao hatujaenda hija, ni nafasi ya kujipanga. Mkimulao mtatajua listi, Zamzam italeta listi, mtaona wote wale, sipendi kusema lugha hii lakini ni lugha ya kufahamika, wote wanakwenda malofa. Ama kama wapo wawili watatu tu labda, lakini kila mmoja mpaka tunaulizana, eti mtu kwenye ndege Sharifu unashindikiza ama vipi? Ndani ya ndege basi jamani. Kwa mimi sina hela, lakini hii kidogo haikukaa sawa, hii kidogo, lakini mmemsama na kuuliza, sitaki niharibu hija yangu. Ndege imeshashuka kuelekea tena mikati na nini, anakuuliza unashindikiza ama vipi? Kwa sababu akakuona huna. Kwa hiyo ambao hatujaenda ni nafasi ya kujipanga, tuweke azma. Wa man yatawakkal ala Allahi qayyid wa tawakkal. Eka kibubu, eka kibubu. Ya Rabbi, mimi sina, lakini naeka hiki kibubu, na kila siku naeka kiasi kadha, na najua wewe ya Rabbi utakibariki kibubu hichi, niende hija na mimi mwakani. Na uzuri taasisi ya Zamzam inapokea hata kidogo kidogo, yupo Ustadh Kibabu pale, hata fikiri elfu elfu napokea. Japo habari ya kibubu kwambieni Sheikh Yusuf, bwana mmoja kulikuwa kuna utata wa mwezi, fika mwezi 27, 26, watu wanaanza leo kutazama mwezi, bado bwana kesho, watu wanakutana. Mmoja akasema bwana, tutazameni mwezi, tukiuona mimi nitashika hesabu. Kweli mwezi ukaonekana, bwana akashika hesabu. Acheleni mimi hesabu ninayo mie, kwa kalenda bado. Akaweka kibubu kwa kila siku mwenye kwenye mfungu wa chumbani kwake anaingiza kijiwe kimoja, mwezi siku ya pili kijiwe, siku ya tatu, siku ya siku mtoto anacheza mpira kwenda ukaingia mvunguni, kakiona kibubu, ukishika, mbona hichi kibubu hakijai? Kenda kachota vijiwe kamimina pale tena. We siku zimekaribia za mwezi zile, naona basi tuendelee mazungumzo mengine, nishafahamika. Tuendelee tu tutapita tena hija, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu atawapeleka, na walokwenda Mwenyezi Mungu astakabali hija zao. Ya Rabbi, siku zote tuwe tuko katika kuhiji tu, ya Rabbi, tuandikie thawabu za hija na umra. Namalizia katika kuaga, nilimwaga sahaba yangu wa Kihindi. Wahindi kwa Mtume huwa shindi kabisa, fanya utakavyofanya. Bwana akaniambia kama nashika Kaaba iko taja jina yangu sawa, lakini kama nakwenda kaburi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko mwambia Mtume hivi fulani, nataka jambo fulani, nataka kuja kufa Madina. Ndio maana Mtume salamu zake mwambie Mtume fulani atakaje afe Madina. Nani hapa anampa mtu salamu hizo? Shekhe, umepewa salamu hizi? Lakini mbali na hapo, shekhe anambia na wewe Sharifu upe kabisa huko huko. Ngamba kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri, atatuepusha kila la shari, atajalia jamaana hadha Marhuma وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا من أمة محمد shaqiyan wala mahruma. Mwisho naishukuru sana taasisi ya Zamzam na nawaomba wenzangu mahujaji, kama kuna kasoro yote mashehe zetu tunao tuwaambie, lakini tuweni mabalozi wa Zamzam. Kuna mzee Kikeke yupo alituambia neno moja zuri sana, akatuambia sote tulikuwa tunakimbilia maji ya